Wakati huku jitihada zikiendelea za kuwaokoa waliokwama katika kifusi, mtu mwingine amejirekodi video na kuisambaza mitandaoni kuomba msaada na kusema kwamba bado wapo watu wanahitaji msaada huko chini. Sasa ukiangalia hii video vizuri, utaona matumaini ni yapo, kwa sababu bado wanasikia vishindo vya watu ambao waliokuwa kule nje, lakini pia wanasikia kelele za wachimbaji wakisema kwamba wanakaribia, lakini pia wao wenyewe sauti zao zinasikika na wachimbaji. So matumaini yapo na soon Mwenyezi Mungu anaweza akajalia wakatolewa huko chini kwenye kifusi, na jitihada bado zinaendelea. Serikali inafanya vyema katika kuwaokoa walio chini ya jengo la Kariakoo lililoanguka siku ya jana tarehe 16 ya mwezi wa 11 2024. Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi walioko chini, wote wapatikane kwa haraka na wakiwa wazima.
Saidi.
Hatupati hewa.
We Ibra, sio nataka kuongea hivyo. Hawa wanaokuja hapa ni serikali. Rahisi kwamba mnawadharau, alafu wataacha kutusaidia. Bora ukae kimya utulie.